بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Sharh as-Sunna الإمام المزني الشافعي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى ورعاه. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: والإيمان قول وعمل، وهما سيان ونظامان وقرينان لا نفرق بينهما، لا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان، والمؤمنون في الإيمان يتفاضلون، وبصالح الأعمال هم متزايدون، ولا يخرجون بالذنوب من الإيمان، ولا يكفرون بركوب كبيرة ولا عصيان، ولا نوجب لمحسنهم الجنان بعد من أوجب له النبي صلى الله عليه وسلم، ولا نشهد على مسيئهم بالنار. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: شرع المصنف رحمه الله في الكلام على الإيمان ببيان حده وما يتعلق به من مسائل، وبين فيها مذهب أهل السنة على وجه الاختصار. Mwandishi rahimahullah ta'ala ameanza hapa kuzungumzia iman kwa kubainisha haddi yake, yani iman ni kitu gani, na pia akataja kwa kifupi baadhi ya masail yanayofungamana na iman, akabainisha madhhab ya ahli sunnati wal jamaa kwa wajhi wa ikhtisar, kwa kifupi. Na hapa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, kwa kweli yule ambaye ashakaa chini ya Sheikh Abdul Razzaq na kusikiliza shuruhat zake hasa katika aqida na tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia pakubwa sana katika ilmu ya aqida na tauhid. Haya maelezo atakayoyaeleza hapa naweza kusema kwa uchache wa elimu na ufahamu wetu, pengine hizi faida itakuwa ni mwanzo twazipata. Hizi faida atakazozitaja hapa kubwa mno. Kwa naomba hapa tufuatilize kwa makini. Ukishaelewa haya kwa kifupi tu biidhnillahi ta'ala, itakuwa suala la taarifu ya iman katika lugha na katika sheria umelifahamu vizuri sana. Asema wal imanu fi lughati masdar amana yu'minu imanan fahuwa mu'minun. Kwa hivyo ni masdar ya amana yu'minu imanan fahuwa mu'min, wa huwa mushtaqun min al-amni, bimaana al-iman imetokamana na neno al-amn alladhi huwa al-qararu wat-tuma'nina. Amn ni utulivu, amani. Kiswahili wasema amani, na amani maana yake ni ule utulivu.
Wadhālika inma yahsulu idha istaqarra fil qalbi at-tasdiq wal-inqiyad. Na hii amani na utulivu hupatikana inapotulizana ndani ya moyo, kunapopatikana ndani ya moyo kusadikisha na kujisalimisha. Ile imani ikishatulia ndani ya moyo, bimaana ukaisadikisha na kujisalimisha, ndipo panapopatikana at-tumanina. وبين شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى أن تعريف الإيمان بالإقرار أولى من تعريف بعضهم للإيمان بأنه مجرد التصديق لأمور عدة ذكرها. Mara nyingi tukisoma tusoma kuwa al-iman huwa tasdiq. Sheikh al-Islam rahimahullah asema aula iman ikielezwa katika lugha isemwa nini? Kuwa al-imanu ifasiriwe kuwa huwa al-iqraru, ni kukiri. Ni bora zaidi kuliko kusema nini huwa tasdiqu, kwa sababu alizozitaja katika kitabu hicho alichokusudia Sheikh Abdul Razzaq, ziyadatul iman wa nuqsanuhu wa hukmu al-istithna'i fihi. قال شيخ الإسلام رحمه الله، شيخ الإسلام رحمه الله ابن تيمية أسمى: ومعلوم أن الإيمان هو الإقرار لا مجرد التصديق. Yajulikana kuwa iman ni al-iqrar, kukiri, sio kusadikisha peke yake. Kwa nini? Kisha akaeleza wal-iqraru ضمن قول القلب الذي هو التصديق وعمل القلب الذي هو الانقياد. Muona al-iqrar ndani yake imekusanya qaul alqalbi, kauli ya moyo ambayo nini? Ni kusadikisha, na pia imekusanya amal ya qalb, vitendo vya moyo ambayo ndio nini? Alinqiyad, kujisalimisha, kwa sababu imani yaingia ndani yake qaul na amal. Kwa hivyo al-iqrar ni aula zaidi kusema ndio taarifu ya iman lughatan kuliko kusema nini at-tasdiq. Nafikiri yaanza kupambanuka wajhi wake, sababu al-iqrar yaingia ndani yake qaul al-qalb na amal al-qalb. Qaul al-qalb ndio hiyo at-tasdiq, kusadikisha, na amalu al-qalb ni ile inqiyad, kunyenyekea na kujisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma shar'an, tumeelewa sasa lughatana shar'an, fahuwa qawlun wa 'amalun yazidu wa yanqusu. Iman katika sheria ni qaul na amal, yazidi na yapungua. Na hapa akisema qaulun wa amal, ndio ingia qaulul qalbi wal lisan wa amalul qalbi wal lisan, na pia ingia amalu aljawarihi. Na ndio ile taarifu ndefu ya iman, sema al-imanu qaulun wa amalun, naam, wa i'tiqadun yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Au pia waweza kusema nini taarifu ndefu zaidi, alqawlu bil-lisan, wal-amalu bil-jawarihi wal-i'tiqadu bil-qalbi, kisha sema yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil-ma'siyah. Yote hizi ni taarifat wanazitaja na vyuoni wa sunna, na zote zabeba maana moja. Fahuwa qawlun wa amalun yazidu wa yanqusu. Nimesikia mimi kwa masikio yangu mmoja katika ahlul bid'ah akisema hii taarif intajwa wapi katika Quran ama sunna? Sikizeni vizuri.
Na hii imefanana na nini? Imefanana na kusema vigawanyo vitatu vya tauhid vinatajwa wapi? Yani wao wakusudia itajwe kuwa Mtume sallam asema al-imanu qaulun amalun yazidu wa yanqusu, yani hadithi hiyo tunakusudia wao. Ama tauhid ni aya ama hadithi yasema tauhid yanqasimu tauhid ila thalathati aqsamin. Ahlu sunna wametoa wapi taarifi hii? Je, wameitunga wao ama ipo katika Qur'ani na Sunna? Sasa sikiliza maelezo. Qala وحقيقة الإيمان الشرعية لا سبيل إلى العلم بها إلا بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Jambo la kwanza muhimu kufahamika, uhakika wa imani, kuielewa imani kisheria. Haiwezekani kwa mtu yoyote kufikiria kuwa na ilmu ya kujua imani kisheria nini isipokuwa kwa kupitia Quran na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo mwanzo jambo la kwanza. Wakadhalika jami'u alhaqa'iq ash-shar'iyya inma tu'khadhu minhuma. Kadhalika vitu vyote au ibada zote haqaiq hizi shar'iyya huwezi kuzifahamu isipokuwa kupitia Quran na Sunna. Kama kwa mfano ukaulizwa nini taarifu ya swala katika sheria, lazima urejee kwenye nini? Kwenye Quran na Sunna, imeeleza swala vipi. Huwezi kutegemea lugha katika kuieleza swala kisheria, kwa sababu ukisema as-sala fi lugha nini? Ad-du'a. Hake tuombe dua ndio swala hii, ndio swala tano zilizoamrishwa kisheria, kuonyanyua mikono ombe dua, la. Kwa hivyo istilah za kisheria lazima zitoke katika Quran na Sunna. Taarif za kisheria zatoka katika Quran na Sunna. Kwa ushahidi gani tusema hivyo? Maana hii ni kama qaida tumeitaja. Ulama wahitaji ni qaida. Kwa ushahidi gani? Sema wayadullu lidhalika qaulu Allah subhanahu wa ta'ala wakadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Hivyo hivyo tumekufunulia wewe. Qur'an ikaitwa ruhan min amrina, ikaitwa roho katika amri yetu, maana Qur'an si makhluq, ni amri ya Allah. Ala lahu alkhalqu wal amru. Kwa hivyo Qur'an ni katika amri, si katika khalq, haikuumbwa. Ma kunta tadri mal kitabu wala al imanu. Angalia hapo, ambiwa Mtume salama, ulikuwa hujui wewe tafsili ya haya mambo, ulikuwa hujui kitabu Qur'an wala tafasil za iman ulikuwa hujui. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Falmuradu biqawli ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman ay tafasil al-iman, tafasil na kwa upambanifu imani ulikuwa bado hujajua, sisi ndio tumekujuza. Wal umuri dakhilati fi, na yale mambo yanayoingia katika iman pia hukuyafahamu mpaka tulivyokujuza. Lianna sabila alilmi biha huwa alwahyu alquran wassunna, sababu njia ya kufahamu vitu hivyo ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni Quran na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa tulipofikia tuelewana. Kwa hiyo hii dalili iko wazi kabisa kuwa haqaiq shar'iyya huwezi kuzijua isipokuwa kwa kupitia Quran na Sunna. Muhimu sana msingi uweke mwanzo huku tukisonga mbele. Kisha akasema wayadullu lidhalika aidan hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na hii dalili iko wazi sana, dalili Ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا، وفد وكبيلة عبد القيس walikuja kwa Mtume sallam, kundi la watu kabila hili, wakamwambia ya Rasulullah, inna natika min shuqqatin ba'idatin, sisi tutoka mbali sana, yani safari ndefu mpaka kufika hapa. Wa inna bainana wa bainaka hadha alhayy min kuffari Mudar, na baina yetu sisi na wewe kuna ule mtaa au kijiji cha makafiri wa Mudhar, kabila la Mudhar. Wa inna la nakhlusu ilayka illa fi ash-shahr al-haram, Hatuwezi kufikia kuja kwako kwa sababu yao wale watatuvamia, isipokuwa katika miezi ya haram ambao walikuwa hawapigani, kama mwezi utakaokuja wa Rajab. Na ndio maana Rajab ikiitwa Rajabu Mudhar, kwa sababu Mudhar walikuwa kiuheshimu sana ule mwezi, na uadui waliokuwa nao na ukafiri waliokuwa nao wakati ule, walikuwa hawavamii mtu katika mwezi wa Rajab, kiheshimu sana, watu wakipita amani kabisa. Famurna biamrin faslin nukhbiru bihi man waraana wa nadkhulu bihi aljanna. Kwa akataka kubainishiwa jambo ambalo litakuwa lafahamika la wazi kabisa mara moja, ambalo tutawapa habari tulioacha nyuma, tuingie peponi sote. Qala, sema radhiyallahu anhu, amarahum bil imani billahi wahdahu, Mtume salama akawaamrisha kumwamini Allah peke yake. Waqala, kisha akawaambia sallallahu alaihi wasallam, hal tadruna mal imanu billah, je, mwajua ni nini kumwamini Allah? Ingelikuwa katika lugha yafaa kutafsiri al-imanu billahi kadha wa kadha, si wangesema si Waarabu hao? Ama hawajui Kiarabu? Hawa ni Waarabu, wajua maana ya iman katika lugha nini, walikuwa waelewa. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakajibu Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qala al-imanu billahi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamu as-salati wa ita'u az-zakati wa sawmu Ramadan wa an tu'tu al-khumsa min al-maghnami. Maonaje? Tukazigeuza tukafanya hizi ndizo nguzo za imani, si zile katika hadithi ya Jibril. Ni sawa hivyo? Ni sawa kusema hivyo? Sema sasa, hapa alipoeleza imani nini, ameeleza nguzo za Uislamu, kumaanisha kuwa hizo nguzo pia zaingia katika nini? Katika imani. Na kule pia akataja nguzo za imani sita kama tutakavyoona mbele katika maelezo. Falmukhatabuna fi hadha alhadithi arabun, wanaozungumziwa maneno haya katika hadithi ni Waarabu. Wayarifuna dalail al-lugha, kama ni lugha wao wafahamu na kuielewa, na maana ya maneno katika lugha waelewa. Wa ma'a dhalika qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, pamoja na hiyo wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Li'ilmihim bi anna al-iman haqiqatun shar'iyyatun mabnaha 'ala at-tawqif, walikuwa wajua kuwa hii iman ni uhakika wa kisheria, bimaana ni jambo la kisheria ambalo lajengewa at-tawqif, huwezi kujua wewe isipokuwa kwa dalili ya Quran na Sunna. Wala yakfi fiha mujarrad al-ma'na al-lughawi, na haitoshelezi mujarrad maana ya lugha peke yake. وقد فسر النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان في الحديث السابق بأعمال الدين وشرائع الإسلام الظاهرة. Na Mtume sallama katika hii hadithi hapa amefasiri iman kwa a'mal za kisheria ambazo ni za dhahir, kutamka shahada, kuswali, kutoa zaka, kufunga, kutoa khumus katika ghanima. وسبق في حديث جبريل المشهور تفسير الإيمان بالعقائد وأمور الدين الباطنة. Na katika hadithi ya Jibril imetangulia huko kuwa alifasiri Mtume salama imani kwa mambo ya itikadi, mambo ya dini ambayo ni ya ndani ya moyo. Katika hadithi ya Jibril faqala sallallahu alayhi wasallam al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sasa baada ya kutaja hizi adilla asema fadalla majmu'u alhadithain ala anna al-imana ya'ummu aqaid ad-din al-batina wa a'malahu adh-dhahira. Umeona vizuri hapo? Hizi hadithi mbili hizi ukizikusanya ni dalili ya wazi kuwa iman imeenea itikadi za dini za ndani ya moyo na vitendo vya dhahir. فجميع ما أمر الله سبحانه وتعالى به عباده ونهاهم عنه داخل في مسمى الإيمان.
Yote ambayo Allah amewaamrisha waja wake na yale aliyowakataza yaingia katika imani. Tumeelewana hapa? Kwa tuona kuwa Mtume salama amefasiri iman katika hadithi ya Jibril kwa vitendo vya moyo, itikadi ya moyo, na akafasiri iman katika hadith ya Wafd Abdul Qais kwa vitendo vya dhahir. Kwa hivyo hapa tayari tushaona kuwa kuna qaulu alqalbi na amalu alqalbi, na kuna qaulu lisan wa amalu lisan, na kadhalika tumeona amalu aljawarih, vote hivi vimeingia ndani. Wa min aladillati ala hadha alumum حديث أبي هريرة رضي الله عنه المعروف بحديث الشعب قال صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله، إنني قول، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، إنني عمل الجوارح سيو، أي نعم، والحياء شعبة من الإيمان. Kwa hivyo tuona hapa kuwa yaingia qaul, yaingia na amali. فهو صريح في أن الإيمان يكون بالقلب واللسان والجوارح. Na hii hadithi iko wazi kabisa kuwa iman huwa kwa moyo, kwa ulimi na kwa viungo. Wal-imanu lahu aslun wa far'un, na iman ina misingi na ina vitagaa. Liqauli llahi azza wa jalla, alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, je, huoni Allah kapiga mfano wa neno zuri, kashajaratin tayyibatin, kama mti mzuri, asluha thabitun, mizizi yake iko imara kabisa, wa far'uha fi samaa, na vitagaa vyake viko juu kabisa mbinguni. Fabayyana Allah subhanahu wa ta'ala lana mathala al-imani بالنخلة التي لها أصل وفرع. Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano wa iman ni kama mfano wa mtende ambao una mizizi na una vitagaa. Falimanu kadhalika lahu aslun wa far'un, imani kadhalika ina asl, msingi, na ina vitagaa. فأما أصله فهو أركان الإيمان الستة التي تقوم بقلب المؤمن. أما misingi ya iman basi ni zile nguzo sita za iman ambazo huwa katika moyo wa mu'min. Wa amma far'uhu alladhi huwa minhu, ama vitagaa vyake ambavyo vitagaa pia ni katika mti huo huo wa iman, fahuwa al-a'malu as-salihat wa anwa'u al-qurbat allati yataqarrabu biha al-'abdu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni vitendo au amali njema, aina mbalimbali za vitendo mja anavyojikaribisha navyo kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Iko wazi sio? Naam, umeeleweka. Kwa tumeona imetoka wapi qaulun wa amalun, na yazidu wa yanqus. Ni aya nyingi zinazosema liyazdada alladhina amanu imana fa amma alladhina amanu fazadathum imanan. Aya nyingi ambazo zimetaja ziadatul iman, na kitu kikitajwa kwamba kimezidi kilikuwa wapi? Kilikuwa chini kisha ndo kazidi, sio? Kwa hivyo yazidu wa yanqus, na kuwa maasi ni sababu ya kumpunguzia. Na hizi adilla ziko nyingi katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa ziko aya nyingi zinazungumzia kuzidi kwa iman, kumaanisha ilikuwa chini kisha ikazidi, ikazidi kwa amali njema walizozifanya, imma kwa kusikiliza Quran, ima kwa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha makatazo wake. Mpaka hapo nafikiri itakuwa imefahamika taarif ya iman lughatan wa shar'an. Insha Allah ta'ala kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kusoma au sharhi ya maneno musannif al-imanu qawlun wa amal, qawluhu al-imanu qawlun wa amal. Insha Allah ta'ala kuanzia kesho tutaanza kusoma. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.